Na Hamani kinyume na mimi hautafanya kazi 2026. Mstari wa 6 anasema akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Unajua huyu mtu, ngoja nikwambie, yeye hasira yake ilikuwa ni Mordekai, kwa sababu Mordekai hamsujudii. Biblia inasema akaona si shani, akasema ninawaangamiza ukoo wote, kabila nzima anayotoka Mordekai, kwa sababu ya tukio Mordekai. Unajua kuna watu wanaweza karibu maisha ya ndugu zako wote kwa sababu ya hasira yao kinyume na wewe. Wanaweza kufunga ukoo mzima kwa sababu wewe umekataa kuwasujudia. Wanaweza kufunga ukoo mzima kwa sababu umekataa wewe hapo kuwainamia. Biblia inasema akaona si shani, kwa hiyo amtie peke yake mikononi, akasema nitatia kabila yote. Kwa hiyo ndipo akaandaa waraka. Akasema Mordekai peke yake, kweli amenikosea Mordekai, lakini ninataka nidili na vizazi vyake. Kuna mtu hapa umemkoroga jirani yako kwa sababu hakutegemea 2025 kama utasidika katika haki. Akasema sasa ninataka nikamfunge na watoto wake wa shuleni wasielewe, nataka nimfunge na mume wake asipate kazi, nataka nifunge uchumi wake. Lakini leo ninayo habari, haijalishi walifanya hiyo kazi jana na juzi usiku, lakini nimekuja hapa kubatilisha. Na ndio maana nimetaka kwanza tuvuke siku, tuanze siku leo tarehe 1 ndio tushughulike nayo. Mnanielewa watoto wa Mungu? Ngoja nikwambie, wewe kaa hivyo hivyo tu. Wewe unadhani adui zako wanakupenda sana, majirani zako wanafurahia ulivyofanya innovation ya nyumba yako, ulivyojenga kale kanyumba, ulivyoweka maji, ulivyopiga rangi, wanapokuja sebuleni kwako wanakuta TV ya inchi 40. Unadhani wanakupenda sana eh? Wewe subiria. Wewe nataka usikilize hili neno kwa sababu kuna nyaraka tunataka tushughulikie. Hakuna mtu anayependa kuona kaduka kako kanaongezeka. Yaani naye anaduka upande wa pili hapati wateja, wote wanakimbilia kwako. Anasema sasa sidili na mwenyewe, sidili na mkinga tu, ninadili na watoto wake na mke wake na ndoa yake na kila cha kwake. Unashangaa pikipiki yako inapata panja kila siku. Unabadilisha tibu na ina panja tu. Waraka. Akasema sio peke yake, sioni shani, hakujisikia raha. Kwa hiyo nimfunge Mordekai, ninataka kabila zima la Wayahudi, kabila zima nilishughulikie. Leo ndio maana utavuka peke yako, utavuka na watoto wako, utavuka na wazazi wako, utavuka na jamaa zako. Subiri, subiri nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu hichi ambacho uelewe. Yaani kama Mordekai alisababisha kabila nzima la Wayahudi liingia katika mkono wa Hamani, it means that adui hatakushughulikii wewe tu. Kama amekusudia mabaya, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya generation yako. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao tangu kizazi cha kwanza hata cha nne. Adui akikufunga hawezi kusikia raha kukufunga peke yako, atakufunga wewe na mume wako na watoto wako na wajukuu zako na kila kitu kwako. Kwa hiyo leo hapa hatupo kama sisi. Leo hapa tupo kama mawakili wa familia, kama mawakili wa kabila letu, kama mawakili wa ukoo. Am I talking to somebody? Mwambie jirani yako, huo waraka ulioandikwa kinyume na wewe lazima uchanike. Hey. Sijui kama jirani yako amekuelewa huyo. Huo waraka uliosema mwaka huu utaenda hospitalini kuanzia Januari hadi Disemba, utakuwa unakunywa dawa, umeshachanika. Tutaandika waraka mwingine mpya ya kuwa wewe utaendaga kutembelea wagonjwa lakini hautaumwa. Glory be to God. Mstari wa 7, basi mwezi wa kwanza. Sema mwezi wa kwanza. Mwambie tuko mwezi gani sasa hivi jirani yako? Amekujibuje?
Tuko mwezi wa ngapi leo? Wa kwanza. Mwaka wa 12 wa mfalme wa Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Hamani, siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Basi Hamani akamwambia mfalme wa Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katika mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Hii inaitwa hati ya mashtaka. Unatengenezewa mashtaka ya uongo rohoni ya kwamba hawa watu sheria zao zinafarakana, kumbe kwa sababu tu umekataa kusujudia. Ujue katika ulimwengu wa roho shetani amekutafutia kikosa ambacho ulishakisahau. Yaani leo anapoenda kushtaki, akushtaki kwa sababu hujasujudu, anakushtaki kwa kosa lingine. Kwa sababu tunaona hapa kosa lilikuwa ni yeye kuto kumsujudia nani? Hamani. Lakini anaenda kwa mfalme, anasema mfalme, ni kwa sababu hawa watu sheria zao zimefarakana na sheria zako wewe mfalme. Tofauti. Adui akienda kushtaki, yaani kushtaki kwa sababu una ndoa nzuri, atasema kwa sababu siku moja ulimjibu vibaya mume wako. Ataenda kuzungumza kitu kingine kabisa, kwa sababu atoagi fungu la 10. Ataenda kusema vitu vingine kabisa. Alikasirika ile siku mwenzie alipoolewa. Anaenda wewe wala kwanza ulishajisahau, lakini adui anapeleka mashtaka tofauti. Hapa tunaona anapeleka mashtaka tofauti kwa mfalme. Mstari wa hapa anasema kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana naye. Mstari wa 9. Basi mfalme akaona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mkononi mwako watakaosimamia shughuli hiyo. Sema kila atakayesimamia shughuli ya waraka wa adui kinyume na mimi ili niangamie, ataangamia yeye. Oh my God, my God, my God. Kuna kitu hapa cha ajabu sana. Nirudie mstari wa 9, anasema basi mfalme akaona vema. Waraka umetengenezwa kwa uongo, lakini mfalme akaona vema na iandike kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo. Maana yake kuna mapepo, kuna watu wameandaliwa. Unaweza ukakutana nao kwenye biashara ukajua ni watu business partner, lakini kumbe ni watu waliopewa shughuli ya kukuharibia biashara. Anasema hao watu watalipwa na fedha. Katika ulimwengu wao kuna watu wanalipwa fedha, kuna watu wameahidiwa kuharibu maisha yako, kuna watu wameahidiwa 2026 isiwe ya lako kwenye maisha yako. Anasema hao watu wameahidiwa kulipwa fedha talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, wasiweke katika hazina za mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bini Hamedatha Mwagagi, adui wa Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Tunapozungumza sasa hivi, adui zako wameshapewa waraka, wameshapewa fedha, wameshapewa anwani ya maisha yako, wameshapewa nini cha kushughulikia. Lakini habari njema ya kuwa hata kama wamepewa havitatimia, kwa sababu ya usiku wa leo uliotii kuja nyumbani mwa Bwana. Biblia inasema mfalme akamwambia fanya uonavyo vyema. Hebu tusome sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 4. Biblia inasema basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, akazilalua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai aliposikia kuna waraka umeandikwa, akasema leo tena sivai nguo nzuri, leo navaa nguo za magunia na nitamlilia huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu ambaye alituleta hapa kwa makusudi yake, nitaliitia jina lake. Huyu Mungu ambaye sijakubali kusujudia Hamani kwa sababu yake, nitamlilia kwa uchungu na utungu. Biblia inasema akalia kwa uchungu katikati ya mji. Tuko katikati ya mji wa Ngong'ona, tupo katikati ya Tanzania. Tunapomlilia Bwana Mungu anasikia. Tuko katikati ya kitovu cha nchi.
Na ndio maana kati hapa tunaabudu, nimekuambia ikiwezekana lia tu. Usijizuie. Hawa watu wengi mnaojizuilia zuilia nyinyi ndio mmebaki na ma stress na ma confusion. Sasa akalia kwa uchungu. Huyu ni mwanaume shababi aliyekuwa anakaa kwenye lango la mfalme, lakini akalia kwa uchungu. Akalia kwa uchungu. Bwana Yesu asaidie sana. Mstari wa pili anasema pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jambo ambalo amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu wa Wayahudi na kufunga na kulia na kuomboleza. Wayahudi walichokifanya, walifunga, walilia, waliomboleza. Na ndio maana kuanzia Jumatatu tutakuwa na maombi ya mfungo kwa ajili ya siku 12. Tunaendelea kutengua nyaraka na kupanga nyaraka zetu. Walilia, walifunga na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumuondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Mordekai hakukubali. Akasema siwezi nikapata raha wakati ndugu zangu wameandikiwa waraka wa kufa. Biblia inasoma ukiendelea hapo mbele, Mordekai akamwambia Esther, umeujia ufalme kwa wakati kama huu, fanya utakaofanya, lakini tutoke katika mikono ya Hamani. Biblia inasema Esther akaagiza Wayahudi wafunge na kuomba kwa muda wa siku 3, asiwepo atakayekula chochote, atakayekunywa chochote, ili kushughulikia waraka. Can you imagine, waraka umeandikwa alafu watu hawali hawanywi? Wewe unadhani ni rahisi? Kwa hiyo ukipata neema ya kutengua waraka usiku huu mmoja wa leo, shughulikia vizuri, kwa sababu wenzio hawakufunga, hawakunywa siku 3 ili washughulikie waraka wa amani. Bwana Yesu asaidie sana. Tunajua kilichotokea. Sasa sura ya 5. Nakimbiza hivi tupate picha. Tunapozungumzia, tunapoenda kuomba upate tunaombea nini. Esther sura ya 5 mstari wa 14. Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyizwe mti wa mikono 50,000 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake, ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme kalamuni. Okay, nirudie hapa kidogo. Hapa sasa mke wake Hamani na rafiki zake wanasema hivi, tayari mchongo umeshaupanga, waraka umekaa vizuri. Sasa kesho ndio ile siku ambayo anatakiwa huyo mtu atundikwe. Huyu Mordekai anayekataa kukusujudia huyu. Kwa sababu aliyekuwa wa pili kwa cheo alikuwa ni Mordekai, alikuwa ni Hamani. Kwa hiyo sasa Mordekai hataki kumsujudia huyo Hamani. Kwa hiyo rafiki zake na mke wake akamwambia, usio na ujinga, tengeneza msalaba, tengeneza mti, urefu wake uwe ni mikono 50. Alafu na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Wasijue ya kuwa kuna watu wamemlilia Bwana, kuna watu wamefunga, kuna watu walikuwa wanavaa nguo za magunia wakimwambia Bwana na ijulikane kuwa ni Mungu wa Mordekai au ni Mungu wa Hamani. Kuna mtu usiku wa leo nataka ufanye kitu ambacho hata adui zako watashangaa. Maana kuna kitu kitabatilika baada ya kutoka kwenye haya malango. Let me tell you something. Biblia inasema hapa, hao wenyewe walikuwa wameamini deal done, tumeshamaliza kazi. Tengeneza na mtu wa kumwangalizia. Biblia inasema ndipo utakapoingia kwa kicheko. Yaani wanaandaa kabisa tukio. Unajua adui yako wameshasema tumeshamaliza kazi. Na wameshaanza kupongezana, tumeshamaliza hiyo. Huyo tumeshaua, hiyo biashara tumeshaharibu, haya mahusiano tumeshamaliza. Wana kicheko kabisa, wanasema kabisa kesho utakuwa unaingia kwa mfalme kwenye kalamu kwa kicheko. Wasijue hiyo kalamu imeandaliwa na Esther. Esther naye ana ajenda nyuma yake. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa mahali. Kuna watu watakuita kwenye chakula, watakuwa wamekiweka sumu. Wasijue kwamba ulishaomba. Na ulipofika pale ghafla aliyopewa tenda ya hivyo vyakula akavigeuza. Baada ya chakula cha sumu kula wewe, anakula mtesi wako aliyokiandaa. Mungu anaenda kufanya. Just wait.
Hivi mnakumbuka siku moja Yusufu akapeleka watoto kwa baba yake ili baba yake awabariki. Na akategemea mkono wa baba yake wa kulia utakuwa kwa mtoto wake wa kwanza. Na baba mtu akafanya, kuna exchange inatokea usiku wa leo. Sijui inatokea kwa nani, lakini kuna exchange. Mungu anasema mlikusudia mabaya nitayageuza kuwa mema. Mlisema hata olewa ndio huyo ataanza kuolewa 2020. Mungu anafanya exchange. Am I talking to somebody? I feel to shout in this place. Hallelujah. Mungu ataenda kufanya badiliko, exchange. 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 Anaenda kubadilisha huo waraka walioandika kwa ajili yako utawageukia wenyewe. Mwimbaji mmoja akaimba, shimo wamenichimbia leo watadumbukia wenyewe huko. Sasa hilo shimo waliochimba watadumbukia wenyewe. Biblia inasema ndipo utakapoingia kwa kicheko, adui zako wameshapanga design ya kutokelezea. Wameshapanga kwa kesho utaingia hapo mguu wa kulia na utaingia ukidundika, utaingia na tabasamu, maana tumeshamaliza kazi. Mordekai tumeshamaliza. Wasijue Mordekai alikuwa anafanya nini nyuma ya pazia. Usicheze na mtu anayejua kuchezea mahali pasiri. Yeye aketie mahali pasiri pake Mungu aliye juu, ameketi chini ya mkono wake Mwenyezi. Wewe ulikuwa sirini na mimi nakaa sirini, alafu Mungu yuko wa sirini atajulikana. Biblia inasema muombapo muingie katika chumba cha siri, alafu Mungu aonaye sirini atawajaza. Biblia inasema ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno lile likampendeza Hamani, akaufanyiza ule mti. Mungu ataruhusu washauri wabaya watakaoshauri amani wa maisha yako. Biblia inasema hawa watu walimshauri hadi mke wake. Ngoja nitakuonyesha mke wake baadaye alivyogeuka na wale wale marafiki, baada ya kuona mambo yamebadilika. Ngoja nikuonyeshe sasa, baada ya maombi Esther na Mordekai na Wayahudi yaligeuza vipi mambo. Mwambie jirani yako, usiku wa leo maombi yako yanaenda kugeuza waraka wa Hamani. Wewe ukimwona jirani yako amekaa hapo aombe, mwache tu, atadili na wa amani yake, hakuna wa kumsaidia. Hakuna wa kumsaidia. Sababu hata mimi nitaka nije kuhubiri ujumbe wangu huo. Lakini wewe mnawezaje kuhubiri? Mnajua kuna nyaraka ngapi zimeandikwa? Dilini kwanza na nyaraka, afu utatoa tamko tu na mambo yatakaa sawa. Esther 6 mstari wa 6 hadi 13. Sasa tuanza 6. Esther 6, sasa tunaendelea mstari wa 6. Wale ambao hamjawahi kusoma kitabu leo nimekupa summary. Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Hamani akijua kabisa ya kwamba mimi ndio ninayependwa na mfalme, mimi ndio niliyokuwa badala ya mfalme, mimi ndio nina jambo zuri nitafanyiziwa. Asijue kwa hilo jambo sio la kwake. Mstari wa 7. Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumkaribisha juu ya farasi, kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake kusema, hivi ndivyo atakayofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Ngoja nikwambie, adui zako wanakuandalia njia ya maisha yako. Kuna mambo wanayapanga wakijua ni ya kwao, kumbe ni ya kwako. Biblia inasema mstari wa 10, basi mfalme akamwambia Hamani. Hamani si anajua ndio yeye muhusika. Anasema mfalme akamwambia Hamani, hima. Mwambie jirani yako hima. Mwambie tena hima.
Hima Kiswahili chake ni tafsiri yake? Haraka haraka. Yaani nilikuwa nasubiri maneno yako tu. Sasa kwa haraka zaidi. Hima hima, fanya kama ulivyosema. Akamwambia hima, haya twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai. Mtu mmoja aseme amina nzuri. Wewe ndio Mordekai wa usiku wa leo. Nasema tena, wewe ndio Mordekai wa usiku wa leo. Nasema Hamani wako anafanya hima kukuletea mavazi ya kifalme. Hamani yako anafanya hima kukuletea farasi. Hamani yako anafanya hima kukuletea utajiri. Mwambie jirani yako hima. Nahisi upande huu ananifurahisha zaidi. Ninatangaza katika jina la Yesu, Hamani wenu atafanya hima kuwaletea mnachokistahili. Glory! Sema tena hima. Sema hima. Sema kwa haraka. Hima hima. Mordekai akasema si ndio mchongo. Hamani akajua ndio mchongo. Pasipo kujua haya mambo yanabadilika. Anapewa adui yake asiyempenda. Hima. Hima kwa mamlaka katika jina la Yesu. Ninaagiza kila walioalika waraka kinyume na wewe wafanye hima kuugeuza. Nasema tena wafanye hima. Glory be to God. Tafadhali mpunguzeni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko wakati ninasoma ikabidi niweke herufi kubwa, nipigie na mstari, kwa sababu sijawahi kusoma siku zote. Nasomaga lakini sijawahi kuona hilo neno hima. Hivi umeliona nawe hapo? Mstari wa 10 hiyo sura ya 6. Hebu tusome kwa pamoja, labda peke yangu nisije nikawa najipendelea. Hebu na yeye nikusaidie kidogo uone utamu wa andiko. Biblia inasemaje hapo? Hima. Basi, mimi nataka hapo hapo. Akamwambia nini? Hima. Sio kwa kuchelewa. Sio kwa kuchelewa. Hima. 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 Hima mazuri yaje upande wako. Hima afya irudi kwenye maisha yako. Hima uingie kwenye ndoa yako. Hima upate kazi yako. Hima uajiriwe na mshahara mkubwa. Sema hima. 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 This is very powerful words. Niliposoma hili andiko nikasema, hima. Kumbe huyu hatakiwi kwenda kwa mwendo wa taratibu sasa. Anatakiwa adui yangu mwenyewe anifanyie hima. Yule aliyonichukia ndo atanivika taji. Yule atakayenichukia ndo ataniletea farasi nipande. Sema hima. Sema mara 7. Iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema mambo yatokee kwa haraka haraka, kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Glory! Hivi tunaposema ndo tunayakoroga mambo katika ulimwengu wa roho. Unajua kuna mapishi mengine huyapalilii juu, unatakiwa uyakoroge ndo anaiva. Kuna aina ya matukio uhitaji kupalilia mkaa juu, unakoroga kama mlenda. Hivi mlenda unapaliliwa? Si unakorogwa eh? Hivi tunapofanya ndo tunakoroga mambo rohoni. Wewe usikae kwa bahati mbaya hapa. Ndio tunakoroga matukio hayo. Sema hima. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Glory be to God. Hallelujah, ubarikiwe sana. Huyu hima ataacha pombe.
Sokoto. Hey! God bless. Ah, nenda kakae bwana. Hima. Sasa sijui ametoa kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ndio hivyo mambo yanavyotokea. Na tunakoroga hivi. Glory! Hallelujah! Jamani, Mungu ameamua kutumia ishara hapa hapa muelewe. Ndio mjue kwamba Bwana amelituma neno lake hima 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 hima. Hey, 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 hey. Mungu kaona muelewi. Kaamua waeleweshe. Kaamua waeleweshe. Mwambie jirani yako hima hima. Kuna vitu vinakorogwa. Kuna waraka unageuzwa. Kuna waraka unageuzwa usiku wa leo. Hey! Mtu mmoja hebu ajitangazie hima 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 hima, mambo yangu yanatokea. Hima hima ninaingia kwenye kazi. Hima hima ninaingia kwenye ndoa. Hima hima ninaingia kwenye huduma. Haya. Asante. Na viberiti hima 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 hima. Hima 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 hima. Glory! Ah. Oh. We serve a mighty God. This is awesome. Huyu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu wa ajabu. Mambo yanatokea hima hima hapa hapa. Wakina Tomaso, basi muone hiyo ishara muamini. Muone hiyo ishara tu muamini. Mungu ameamua kutumia ishara. Hebu keti, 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 keti. Keti. Sijamaliza bado. Tulikuwa tunakoroga, nimesema tunakoroga na vitu vimekorogeka. Ndugu yangu White, ninatangaza kama Mungu aishivyo. Kama ulivyokabidhi hii misokoto, hautavuta bange tena. Hiyo addiction imekatika nao katika jina la Yesu. Hera basakakapaya. Hesataya. Maana umefanya hima kuja mbele za Bwana na Bwana akafanya hima kukutetea. Najua unafanya vitu usivyovipenda, na kwa mkono wa Bwana, Bwana atakusaidia. Glory be to God. Oh, turudi kwenye andiko. Tunaendelea bado, mwambie tuko kazini bado. Mwambie kuna kazi ya kubadilisha nyaraka. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme, lisipungue neno lolote katika yale uliyoyasema. Aha, hapo tena kuna neno la ajabu. Lisipungue neno lolote, lisipungue. Yale mazuri waliojihesabia kwenye maisha yao yasipungue, yatupate sisi kama walivyosema. Tusome wote, tusome wote tafadhali. Tusome hapo kuanzia hapo nasema twa 1 2 3 mstari wa 10. Turudie tena. Aha. Aha. Lisipungue Neno lolote katika yale uliyoyasema. Sijajua leo umeandika waraka gani wa maisha yako. Katika yale uliyoandika halitapungua neno lolote hadi litimie ndani ya mwaka 2026. Unaelewa? Kama umeandika, andika. Kama hujaandika, kwa sababu halitapungua neno. Nikitia saini yangu hayo mambo yote yatatokea. Saini yangu ni kama vile muhuri wa Uajemi na Umedi, haubadilikagi. Lisipungue neno, neno, neno. Na kunywa kwenye pia kumeisha. Hautakunywa tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Na leo niliyopenda leo White leo hajaja hajachangamka kihivyo. Leo kaja mzima kabisa kusikiliza neno la Bwana. Ndio ujue ya kwamba leo Bwana ana kazi naye. Bwana Yesu asifiwe. Japo ndo amenikunyua hivi mnavyoona kichwani, alikuwa yuko mtungi akaniharibu. Naona ikabidi nitafute hata kofia, lakini nashukuru leo amekuja hapa kujisawazisha. Ndio kinyozi wangu huyo. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inasema lisipungue neno lolote. Mstari wa 11, ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi akamvika Mordekai. Yule adui yako aliyekuwa hakupendi ndiye atakaye kupromote. Anasema akatoa mavazi na farasi akamvika Mordekai. Kumbuka amemwandalia mti ili amtundike. Biblia inasema akaandaa mavazi amvike Mordekai. Yale mavazi akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Unaelewa maana ya kupiga mbiu? Yeye ndo anakuwa PA wako. Jamani, jamani, leo mjini ameingia Seth Kabalaye, mtumishi wa Bwana. Ndiyo maana ya kupiga mbiu mbele yake. Kuna watu walikuwa wanakufanyia figisu nyuma ya pazia, ndo atapiga mbiu kukuletea wateja. Watapiga mbiu kukuletea washirika. Nataka pia kuna watu walikusema vibaya, ninawatangazia 2026 watakuwa ndio wasemaji wazuri wa kanisa letu. Watapiga mbiu huko mtaani, waseme hakuna mchungaji mzuri kama Kabelege, hakuna kanisa zuri la kusali kama Utulivu. Anasema utapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule ambaye mfalme atampenda na kumheshimu. 12. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba. Mwambie jirani yako kuna msiba unaenda kwenye kambi ya adui yangu usiku wa leo. Unasema pasta, inakuwaje? Kama amekuandikia mauti alafu Mungu kabadilisha, maana mauti inaenda wapi? Ndivyo Biblia inavyosema. Huu msiba ukutengeneza Mordekai, msiba uliutengeneza mwenyewe, umegeukia. Biblia inasema kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa. Waliokuwa wanajiona wao ndio wajasiri katika mji huu kwa sababu ya figisu zao. Nataka wataanza kuinama chini, wakikuona wanainama chini, watainama chini, watainama chini. The Bible says alienda nyumbani kwake mbio akiwa mwenye msiba. Ninaiona misiba mingi sana kwa ndugu zako waliologa familia yako. Naona wakisika mwaka 2026. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu yoyote ujasiri na ng'ong'ona hii aliyekuwa anatutendea kwa hila nyuma ya pazia, ninatangaza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, 2026 litatokea jambo, litatokea jambo. Na ninaanza na huyu aliyopasua kioo changu cha kanisa usiku wa manane. Maana amepasua makusudi. Mimi leo nimelala usiku hapa kanisani. Kwa hiyo saa 8 ya usiku, saa 7 nimesikia wakati anapasua. Mara ya kwanza karusha jiwe, mara ya pili. Kwa hiyo hakuwa anarusha kwa bahati mbaya, sio ulevi. Ni mtu aliyekusudia. Sasa huyu aliyekusudia na Mungu naye atafanya kwa makusudi.
Bwana Yesu asaidie sana. Unajua yamkini alikuwa anaandika waraka kama ninavyopasua kioo hichi kanisa ili kanisa lipasuke. Hivi unajua shetani anavyofanya kazi? Nyie mnaweza mkahisi ya kwamba ni walevi wamepasua, kumbe ni waraka ulimwengu wa roho ulikuwa unatengenezwa. Sasa leo ndio unabadilika hilo. Ndio tunaenda kubadilisha. Biblia inasema wala msikose kuzijua hila za yule mwovu shetani. Nyie mnadili na walevi wala sio walevi. Hai. Wewe nikuache hapo utaelewa mwakani. Basi mstari wa 13. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe. Kumbuka mkewe na rafiki zake ndio waliomwambia atengeneze nini? Mti wa kumtundukia nani? Mordekai. Mambo yalipogeuka, Biblia inasema akarudi nyumbani kwake akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Mwambie jirani yako kuna neno litampata adui yangu. Mwambie kwa kumaanisha. Sema kuna neno litawapata wachawi wa maisha yangu. Na wataenda kusimuliana. Unajua kuna vikao vya wachawi wanaenda kusimuliana, jamani leo tumekula nyama, tumepata nyama, tumeleta damu. Lakini mara hii vikao vyao wataenda kusimuliana yaliyowapata. Biblia inasema hivi, anasema akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kumbuka Zereshi na rafiki zake ndio walisema ya kwamba kesho utaenda kwenye karamu. Alafu akishatundikwa Hamani ni tunakuona vile ukiingia kwenye karamu. Kwa nini? Kwa kicheko. Mnakumbuka ile andiko tumesoma kule? Anarudishia taarifa ya kuwa mambo yamegeuka. Biblia inasema kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wale wale wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni uzao wa Wayahudi. Mwambie jirani yako ni uzao wa Wayahudi. Mwambie wewe ni uzao wa Mungu aliye hai. Huwezi kuchezewa na Hamani. Biblia yako inasema yule yule mke wake akamwambia, kama ni huyo Mordekai na ni uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza. Mwambie jirani yako hutawezekana. Mwambie kwa kujiamini. Mwambie hautawezekana. Mwambie wewe ni uzao mteule. Wewe ni uzao mteule. Hautawezekana. Hautawezekana. Hautaogeka. Hautakufa kabla ya wakati wako. Mimi nimesoma hilo andiko nikatikisika. Sasa kwa sababu tu ni uzao wa Wayahudi. Can you imagine? Na sisi tumefanyika Wayahudi kwa njia ya imani. Bahati nzuri Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. As long as ni mtoto wa Mungu, wewe hautawezekana na Hamani. Hautawezekana na Hamani. Na usiku wa leo kama umekuja hapa na wewe sio uzao wa Kiyahudi, sio uzao wa Kizayoni, sio uzao mteule, fanya hiyo kazi wewe uzao mteule. Kwa sababu mwaka 2026 ni Wayahudi peke yao, ni wana wa Mungu peke yao watakao survive. Anasema hivi, kama huyo ni uzao wa Wayahudi, wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele zake. Kumbuka hao ndio waliomsifia na ndio waliompa formula ya kumwangamiza Mordekai. Lakini leo anarudisha ripoti sasa, kama hao ni uzao wa Wayahudi, hautamweza na utaanguka mbele zake. Ninayo habari ya kuwa kuanguka wataanguka mbele zetu. Hilo sio ombi. Uamini usiamini kazi kwako, lakini mimi wataanguka mbele zangu. Wataanguka mbele zangu. Wataanguka mbele zangu. Bwana Yesu asaidie sana. Ngoja nimalize hapa. Nimalize haraka haraka. Ungependa kusikia yanayofuata? Hebu sasa tuangalie sasa. Maana hapa tumeshaanza kuona mambo yamebadilika. Waraka umegeuka, lakini sasa hatujaingia katika msiba. Bado tukio la msiba halijatokea. Haya, tuangalie sasa katika kitabu cha Esther sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Esther sura ya 7, Esther sura ya 7. Kimbia kimbia hapo 9 na 10. Biblia inasema ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyemwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani.
Huo mti umesimamishwa wapi? Umesimamishwa wapi? Ili kaburi lililokuwa limechimbwa kule malaloni limesimamishwa kwenye nyumba ya nani? Ni Hamani gani huyo maisha yako aliyokuchimbia kaburi? Aliyokuandalia mtego, ule mtego umerudishwa nyumbani kwake, utamnasa yeye na watoto wake na wajukuu zake. That is what the Bible says. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia hapa inasema ya kwamba huo mti uliosimamishwa ulikuwa umesimamishwa nyumbani mwa Hamani. Mfalme akasema mtundikeni juu yake. Akasema mtundikeni juu yake. Anasema hapa mbele mstari wa 10, basi wakamtundika Hamani juu ya mti uliowekwa tayari kwa ajili ya Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Mfalme wa amani Yesu Kristo anataka kutuliza ile ghadhabu yake baada ya kuona watesi wako wameunganishwa katikati ya waraka walioutengeneza wao wenyewe. The Bible says, basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliyouweka tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Kifo cha Mordekai kinatokea, alikitengeneza mwenyewe, kinamkuta mwenyewe. Usiku wa leo ni usiku wa mabadilishano wa nyaraka. Mabadilishano ya nyaraka. Sijui kama uko tayari kubadilisha nyaraka. Nasema na mtu mmoja yuko tayari kubadilisha nyaraka hapa. Ngoja nikwambie, Hamani alikuwa anatumia mbinu ya dunia hii, lakini Mordekai alikuwa anatumia mbinu ya mbingu. Alikuwa anajua kuchokoza mbingu ili mbingu zimpiganie. Na ndio maana mwaka 2026 ni mwaka wa nini? Kuna milango huko duniani haiwezi kufunguka, lakini Mungu atatufungulia milango kutoka mbinguni itakayosema kwa ajili yetu hapa duniani. Hatutategemea tena kuishi kwa kanuni za duniani, tutategemea milango ya mbinguni iseme. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona naongea na mtu hapa. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Mungu. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Kesho ya uzima iliyopangwa na Baba. Kesho ya heshima iliyopangwa. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Naiona kesho, kesho iliyopangwa na Baba. Kesho ya heshima iliyopangwa na Baba. Kesho ya heshima iliyopangwa. Unaona nini kesho yako? Unaona nini kesho yako? Unaona nini kesho yako? Unaona nini kesho yako? Mimi naiona kesho iliyopangwa na Mungu, iliyopangwa mbinguni, sio iliyopangwa duniani, sio iliyopangwa na waraka wa kuzimu. Naiona kesho iliyopangwa na Baba. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa nikupe andiko moja wakati tunaenda kuomba. Uko tayari kuomba? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 8:13. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Tumeshafika tarehe 1 mwezi wa kwanza. Sasa 8:13 tusome Mwanzo haraka haraka. Mwanzo 8:13. Inasemaje? Tumefika wote? Mwanzo 1:13. Mwanzo 1:13. Kama umekaa na mtu anasinzia muamshe kwa sababu hajui kinachoendelea. Mwanzo 1:13 inasema, Mwanzo 8:13, sorry, 8:13. Tumefika sote? Haya, tusome 1 2 3. Ngoja nikupe siri moja hapa kabla sijaenda kuomba. Biblia inasema ikawa mwaka wa 601, mwezi ulikuwa ni wa kwanza kama huu, na tarehe ya kwanza ya mwezi maji yalikauka juu ya uso wa nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina.
Siku ya leo kuna kifuniko cha safina kinaenda kuondoka. Ni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Alafu kuna watu mtatoka mlipojifungia kwa muda mrefu, mtaenda kwenye uso wa nchi kumiliki miliki zenu. Kuna kifuniko cha Farao, kuna kifuniko cha mizimu kilikufunika. Kuna kifuniko cha waraka kimekufunika. Kuna kisafina ulichongewa. Unajua kuna mtu alichukua jina lako akaweka kwenye chupa, akasemesha maneno akafunga, alafu akatupa kwenye bahari, akasema kama hichi kisipoonekana na mtu huyu hataonekana milele. May God bless you. Unajua nini kinachotokea? Leo Mungu atafunua kifuniko, kwa sababu ni tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye utatoka kwenye hicho kisafina. Maana nchi imeshakauka inakusubiria uende. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie jirani yako, jirani yangu, ninakuona ukitoka kwenye safina. Nakuona ukitoka kwenye hicho kibox cha kukata tamaa, cha kuzimia moyo, cha kupoteza tumaini, cha hofu, cha umasikini. Na kuona unatoka kwenye kisafina. Hatusubiri hadi mwezi wa sita tutoke. Oh, hadi fika kati tunatoka leo. Leo ni tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza kama siku za Nuhu, na sisi tunatoka. Kama Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo ilivyokuwa siku za sasa. Watu watakuwa wanaendelea na ule. Basi siku za Nuhu kama Nuhu alivyochomoka tarehe 1 mwezi wa kwanza na watoto wake, na sisi leo tunachomoka. Maana hatujaumbiwa kukaa kwenye safina, tumeumbiwa kukaa huku kwenye nchi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna mtu hapa anaelewa neno la Bwana? Sasa simama kwa miguu yako. Tunataka tukabadilishe mambo hapa. Kuna nyaraka tukazibadilishe kwa dakika chache. Kuna mtu yuko tayari kufanya mabadiliko? Kuna mtu yuko tayari kufanya mabadiliko? Ngoja nikwambie, Mordekai akalia sana, akamsihi sana Mungu. Esther akamuomba sana Mungu, na mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika. Na Biblia inasema Esther akaingia kwa mfalme kinyume na taratibu. Kuna mambo leo utayapata kinyume na kanuni za dunia hii. Kama utaelewa kanuni ya kuomba tarehe ya kwanza ya mwezi wa kwanza ya mwaka wa kwanza 2026.
Amen.
There's something gonna change.
Yes.
Kuna mambo yanaenda kugeuka. Shika jirani yako mkono, mwambie jirani yangu, twende tukabadilishe nyaraka. Twende tukabadilishe nyaraka.
Abadilishe nyaraka za maisha yako, za watoto wako, nyaraka za
Nyaraka za maisha yako, nyaraka za watoto wako, nyaraka za ndoa yako zilizoandikwa kuzimu, zilizoandikwa na waganga, zilizoandikwa na wakuu wa mila, wakuu wa ukoo, walioandika hizo nyaraka kwenye matambiko, hizo nyaraka kupitia matambiko, makaburini, kwenye miti mikubwa, kwenye bahari.
zilizoandikwa na wakuu wa mila, wakuu wa ukoo, walioandika hizo nyaraka kwenye matambiko, hata kupitia matambiko, makaburini, kwenye miti mikubwa, kwenye bahari.
Sema usiku wa leo, mimi na wewe tutaenda kuomba, na hizo nyaraka zinaenda kubatilika, zitawapata wao na watoto wao na vizazi vyao na kila cha kwao.
Usiku wa leo, mimi na wewe tutaenda na hizo nyaraka zinaenda kubatilika, zitawapata wao na watoto na vizazi vyao.
Sema kila jema waliojitamkia halitapunguka, litanipata mimi, lakini kila baya litawarudia wao na kizazi chao.
Walio litalipata, litawarudia na kizazi chao.
Glory be to God.
Amen.
Sasa uko tayari kwa kufanya kazi ya kubadilisha waraka?
Amen. Amen.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Sema Bwana Yesu, mimi ndiyo yule wakili wa familia na hakimu katika ukoo wangu, ambaye kwa neno langu mambo yanafungika na mambo yanafunguliwa.
Bwana Yesu, mimi ndiyo yule wakili wa familia na hakimu katika ambaye kwa mambo na mambo kwa neno langu ninatega na ninategua.
Kwa neno langu ninatega na ninategua. Kwa neno langu ninajenga na ninabomoa.
Kwa neno langu ninajenga, ninabomoa.
Kwa neno langu ninapanda na ninang'oa.
Kwa neno langu ninapanda na ninang'oa.
Kwa neno langu, kwa neno langu, kwa neno langu, mambo yanageuka rohoni na mwilini.
Kwa neno langu, kwa neno langu, kwa neno langu mambo yanageuka rohoni na mwilini.
Sema usiku wa leo, usiku wa leo, kinywa changu kimepewa mamlaka na kina upako wa
Usiku wa leo, usiku wa leo, kinywa changu kimepewa na kina upako
Mwaka 2026, waraka wa mizimu ya ukoo iliyosema sitafanikiwa, sitastawi, sitazaa, sitaolewa.
Kwenye mwaka 2026, waraka wa mizimu ya ukoo iliyosema sitafanikiwa, sitastawi, sitazaa, sitaolewa.
Huo waraka uliosema sitaoa, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo ninaubatilisha.
Huo waraka uliosema sitaoa, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, ninaubatilisha kama Mordekai na Esta walivyoomba na Bwana ukabatilisha huo waraka wa amani.
Kama Mordekai na Esta walivyoomba na Bwana ukabatilisha huo waraka wa amani, na mimi usiku wa leo ninabatilisha huo waraka ulioandikwa kinyume na maisha yangu na kabila langu na ukoo wangu na ndoa yangu na uzao wangu na utumishi wangu na masomo yangu na biashara yangu na mahusiano yangu kwa jina la Yesu.
Na mimi usiku wa leo ninabatilisha huo waraka ulioandikwa kinyume na maisha yangu na kabila langu na ukoo wangu na ndoa yangu na uzao wangu na utumishi wangu na masomo yangu na biashara yangu na mahusiano yangu kwa jina la Yesu.
Fungua kinywa chako, anza kubatilisha. Open up your mouth. Pe, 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 pe. Fungua kinywa chako, omba ukipiga makofi, batilisha. Omba ukiwa unaomba unajua unachokifanya. Batilisha waraka uliosema wewe hautakuja kuwa mtu wa maana. Utaishi maisha ya ulevi, utaishi maisha ya kubangaiza, Hizo nyaraka, hizo nyaraka zilizoandikwa Mbeya, zilizoandikwa Kyela, zilizoandikwa Tukuyu, zilizoandikwa Makaleli, tunazigeuza, tunazigeuza, tunazigeuza hizo nyaraka kuhusu uzao, hizo nyaraka kuhusu uzao, hizo nyaraka kuhusu kazi, hizo nyaraka zilizoandikwa kuhusu afya yako, geuza, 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 geuza. Pe, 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 pe. Satakapaya made iyama satakapalia rekatelia anemo satakapa rakatakapalia esatakapalia rekatakapelia esataya. Omba, omba, omba. Biblia inasema ndipo wale manabii wa Baali walijichanachana hadi kwa viwembe wakimsihi Mungu wao ajibu kwa moto. Sijajua wewe kama umefika hiyo level ya kumwambia Bwana, ninataka unionekanie, huo waraka uchanike, huo waraka ufutike, uwarudie wenyewe. Rima satakapalia. Kama manabii wa Baali waliomba maombi hadi wanajichanachana vyembe, Misi walikuwa serious. Hebu mtu mmoja awe serious, hebu mtu mmoja awe serious, hebu mtu mmoja awe serious, abatilishe huo waraka, huo waraka wa umaskini, huo waraka wa madeni kwenye familia, huo waraka wa madeni kwenye ukoo. Omba, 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 pe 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 pe. Satakapalamade asenemelia satakapalia rikataya maya. Yamkini una maneno, lakini mwambie tu Bwana nisaidie, huo waraka ufutike, huo waraka uchanike, huo waraka ugeuke. Ida basatakapalia rekatakapelia. Shimo wamechimba wakadumbukia wenyewe, mtego wametega ukawanasa wenyewe. Omba, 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 omba. Pepe, omba, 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 usikae kimya, usikae kimya, usimtazame mtu. Ujue mtu mwingine hana waraka, maisha yake yanaenda vizuri tu, adui aliyekuwa nyuma yake, lakini wewe unajua una mzigo, una mzigo kwa habari ya hiyo familia, una mzigo kwa habari ya hiyo ndoa, una mzigo kwa habari ya huo uzao, una mzigo kwa habari ya huo utumishi. Omba kwa mzigo, pe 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 pe. Sarabadabada, rakatekepelia, asanamalia, repapapasakapa, yama sakakapa, rakatekepe. Mashetani yote ya ukoo wa Kabelege, mnisikie leo. Miungu yote ya ukoo wa Kabelege, mnisikie leo, mnisikie leo, mnisikie leo. Nyaraka zenu zote ninazibatilisha, nyaraka zenu zote zilizobeba tabia asili mnazotaka zinilimikize ili nishinde kupiga hatua, leo ninabatilisha tabia zenu, leo ninabatilisha mienendo yenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waraka wowote ulioandikwa na Hamani, waraka wowote ulioandikwa na mkuu wa mji wa Pomona, ulioandikwa ya kwamba washirika wa hili kanisa hawatastawi, hawatamiliki, leo ninabatilisha. Usiku wa leo ninabatilisha kama kuhani niliyopandwa kwenye madhabahu, ninageuza hizo nyaraka zilizoandikwa na wakuu wa mji, zilizoandikwa na mkuu wa anga, zilizoandikwa na wachawi wa mji, ninageuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi wakuu wa anga wa Dodoma, mnisikie leo, mnisikie leo. Uchumi wa huyo mwanamke hautadidimia, mahusiano yake hayatadidimia, kazi zake hazitadidimia, masomo yake hayatadidimia, watoto wake hawatadidimia. Open up your mouth and pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe. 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 Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.